Wasanii wa nchini Nigeria ambao walikuja katika tamasha kubwa lililopewa jina la John Walker Amplified ambao lilifanyika pale Club Next Door bado wapo nchini hapa wakiendeleza connections za hapa na pale, na kilichoendelea ni pamoja na Wurld ambaye alikuwepo pia katika tamasha hilo, wamfahamu vizuri kwa wimbo wake Mad, nyimbo nyingine kama Show You Off na zingine. Sasa yeye ameshoot video collab ambayo amefanya na Diamond Platnumz, na hizi ni video ambazo huyu ni meneja wake ambaye amekuja naye Stephanie amezishare katika Insta story ambayo inaonyesha akiwepo Diamond pamoja na yeye kwenye godown hili ambapo Kenny ndiye director wa video hii hapa. So ni wimbo wake Wurld ambao amemshirikisha Diamond Platnumz ambao anaondoka hapa Tanzania akiwa amekwisha kamilisha project hiyo. Kwa hiyo baada tu ya kumaliza performance hiyo hawajaondoka, wameendelea kufanya mawili matatu, na ni jambo kubwa sana hili ambalo linatarajiwa kufanyika. Na Wurld ni msanii mkubwa, ameshiriki kuandika nyimbo za wasanii wakubwa kama Mario, lakini pia ndiye aliyeandika wimbo Blow Your Mind wa Davido ambao amemshirikisha Chris Brown. Kwa hiyo ni songwriter mzuri sana, lakini pia ni mwimbaji noma, na miaka hivi karibuni amejipatia umaarufu mkubwa sana hasasa katika wimbo wake Mad, ule ambao wengi pia wanaofahamu hapa. So amemshirikisha Diamond Platnumz kwenye collab hiyo. Tayari video imekwisha fanyika, mwongozaji akiwa ni director Kenny. Na kama hiyo haitoshi, msanii mwingine ambaye pia alikuja katika hiyo show ni Joeboy. Joeboy ambaye naye kuna hii hapa video ambayo alishare jana kwenye Insta story inayomuonesha akiwa pamoja na Diamond Platnumz, Diamond akiendesha gari akimtembeza katika jiji la Dar es Salaam, lakini nyuma amekaa Zuchu. Sasa hapa bila shaka tutegemee kuona kolabo kati ya Joeboy pamoja na Zuchu kabisa, kwa sababu tayari Diamond naona kama ashafanya sana na Nigeria, so ni muda pengine wa kumpa pande pia msanii wake Zuchu kuweza kumpeleka zaidi ya hapa Tanzania, na pengine Joeboy ni selection nzuri sana kwa sababu anafanya vizuri mno jamaa. So tutegemee kolabo kubwa sana kutoka kwa wasanii wa WCB pamoja na wasanii nchini Nigeria ambao wanafanya vizuri sana kwao. Una mtazamo gani kuhusiana na hili? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.